Siku ya Kiyama pamoja na manabii. Wewe si Jannatul Firdaus bwana? Wewe ni Jannatul Firdaus. Je, huyu aliandaa haya amezawadiwa Jannatul Firdaus. Je, na sisi tuliohudhuria? Man hadhara maulida nabii sallallahu alaihi wasallam wa 'azzama qadrahu fahuwa min ahli al-iman.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Aliyehudhuria katika maulid wa 'azzama qadrahu, akatukuza cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa min ahli al-iman. Hao katika watu wa iman, watu wa imani hawa wote peponi hao kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Angalia huyu anayetunza, huyu anayetunza.
Angalia
Tayib.
mambo tunayapata kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maimam wanatuambia wakanu ahlu Makkah yakhrujuna min buyutihim ila makani wiladati nabi sallallahu alaihi wasallam wayahtafiluna ihtifalan kabira. Watu wa Maka walikuwa wanatoka katika majumbani kwao wanakwenda ile sehemu aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale mahali alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayahtafiluna ihtifalan kabira, wanafanya mahfali kubwa sana, wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa neema tunazipata kama hizi, na hawa wanatuambia ni maimamu wanazuoni waliopindukia, kazi yao kubwa walikuwa wanatengeneza majukwaa, wanatengeneza mimbari, makusudio ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kina Bilal bin Rabah, ukiangalia kina Abbas radhiallahu anhuma, hawa kazi yao walikuwa wanatengeneza majukwaa na mimbari, wanapanda juu, wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mimbari zimegeuzwa kutukana watu, ile heshima katika mimbari haipo. Masahaba walikuwa wanaheshimu ile mimbar. Angalia heshima ya mimbar. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimbari yake ilikuwa ina ngazi tano. Anakanyaga ngazi ya kwanza, anakanyaga ngazi ya pili, anakanyaga ya tatu, ya nne anasimama, ya tano ndiyo anaikalia. Baada ya Mtume kuondoka, Abubakar kuja, anakanyaga ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, anasimama ngazi ya tatu, ngazi ya nne anaikalia. Angalia heshima, taadhim. Umar alivyokuja, anakanyaga ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, anaikalia. Sisi ngazi zetu zote tano mpaka 10 tunazikanyaga, matokeo yake tunatukanana juu ya mimbari. Tulikuwa kwenye ziara pale.